Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV? Jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa sasa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mara baada ya asubuhi ya siku ya leo ambapo moja kati ya taarifa ilikuwa inasambaa kuhusiana na namna ambavyo wanafunzi wale walikuwa wameweza kufukuzwa shule kwa sababu wazazi wao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia waziri Mkenda akaweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, lakini pia akasema kwamba kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa na kuhusiana na kile ambacho amekiandika GODBLESS Lema. GODBLESS Lema ameandika kama mnawaua wazazi wao na kuwaibia kura wazazi wao kwa kuwa Chadema, huyu mwalimu aliyefukuza watoto atakuwa ana makosa kweli. Yuko sahihi, nafikiri mavuno ya chuki hayako mbali sana. Comment za wadau zinasema yani tunakuelekea kila mtu atalipa gharama ya uovu. We leo hii bora mwanafunzi awe na mimba atarudi shule kuliko yeye au mzazi wake kuwa Chadema. Mwingine anasema kwamba na mkuu wa mkoa bado yupo ofisini. Hii nchi ndio maana wananchi hawamtaki huu ubaguzi, hata wakoloni hawakufanya. Mwingine anasema serikali katika unafiki kama huu na upuuzi, sijui kama watajenga, kwa nini wasifute vyama vingine wabaki CCM tu. Mwingine anasema kwamba haya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea yanazidi kuimarisha sana nchi ya Tanzania. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi, kila mmoja akiwa anatoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.